Kwa masikitiko makubwa na huzuni, Vanessa Mdee amemlilia kaka yake Adam ambaye alifariki siku 17 zilizopita. Ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, na pia nilikusogezea story nikakushirikisha taarifa za msiba huo na nikakwambia kwamba Adam ni katibu wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo Adam amefariki akiwa na jina kubwa sana, na hata kwenye msiba wake, kwenye maziko yake waliweza kuhudhuria viongozi mbalimbali akiwemo rais huyo mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Na tukaambiwa kwamba huyu Adam ni kaka wa damu kabisa na Vanessa Mdee pamoja na Mimi Mars, kwa sababu unapomzungumzia Mimi Mars pamoja na Vanessa Mdee ni watu ambao wamezaliwa tumbo moja. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa hawafahamu ndugu zao wengine na amini ndugu wengine wa Vanessa pamoja na Mimi Mars. Kwa hiyo huyu Adam alikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa kwa mama yao, na inaelezeka kwamba huyo marehemu Adam yeye ni mtoto wa mama, yani ni mtoto wa kwanza kwa upande wa mama yake, kwa maana ya kwamba wameshare mama na sio baba. Lakini hata katika hatua zao za ukuaji wamekuwa wote, wamekuwa wakiishi wote, na kuna picha kama 10 hivi ambazo Vanessa Mdee ameziposti akiambatanisha na ujumbe huo uliobeba majonzi na simanzi, kwa mara ya kwanza yeye kuposti ama kuandika lolote kumuhusu kaka yake, kwa sababu taarifa za msiba zilivyotufikia kila mmoja alikuwa anajaribu kupiga jicho kwa Vanessa Mdee kwamba je, ni kweli huyu ni kaka yako? Mbona umenyamaza? Unafahamu watu wengi sana huwa wanaangalia vile vitu na vikikosekana kwa mlengo kwamba hajafanya kitu hiko, basi maneno yanakuwa yanaibuka kweli kweli. Mimi Mars aliweza kuposti na akatoa ile ratiba ya msiba, lakini Vanessa Mdee hakuzungumza chochote. Hatuwezi kujua, labda alipatwa na mshtuko kiasi cha kwamba akawa speechless. Unajua sometimes watu tumetofautiana. Kuna mwingine anaweza akalia kwa kuongea na kuna mwingine anaweza akalia kwa kunyamaza, na ndivyo ilivyo pia. Kuna mwingine anaweza akaandika the way ana feel, mwingine akanyamaza mpaka kipindi fulani kipite, majonzi yake yapite ama hasira ziishe, ndipo aweze kuandika. Kwa Vanessa Mdee si kwamba hakuumizwa na kifo cha kaka yake, na ni lazima aumie kwa sababu si kwamba walitofautiana, ni watu ambao walikuwa wanaishi vizuri sana sana, na ameondoka akiwa ameacha familia, akiwa ameacha mke na watoto, jambo ambalo Vanessa Mdee limemuumiza zaidi na kushare kupitia Instagram page yake ujumbe unaohuzunisha sana, akiambatanisha hizo picha 10, ambapo kuna picha hapa inamuonyesha huyu Adam akiwa na mke wake ambaye ni Happy, lakini kuna hii picha nyingine ikimuonyesha huyu marehemu Adam akiwa na mke wake pamoja na watoto wao watatu. Nyingine hii hapa na watoto. Kuna nyingine siku ya harusi yao hapa Vanessa Mdee alikuwa akitumbuiza. Siku ya harusi ya kakake Vanessa Mdee ndo alikuwa akimwimbia. Kuna hii nyingine ambayo Adam hapa alikuwa anaendelea kuoa sasa, alikuwa anaelekea siku ya harusi yake. Kuna hawa ambao walikuwa wanamsindikiza kwenda madhabahuni kwenda kwa ajili ya kumuona mke wake. Kuna hii picha nyingine ambayo Vanessa Mdee ameiposti akiwepo hapa kaka yake huyo Adam pamoja na yeye Vanessa Mdee. Hapa kulikuwa ni kwenye pontoon, sijui ni kwenye meli. Kuna hii nyingine hapa walikuwepo familia sasa. Kuna Vanessa Mdee, kuna Mimi Mars, kuna huyo kaka yao marehemu Adam na kuna kaka yao mwingine. Kuna hii nyingine pia inamuonyesha Vanessa, Adam pamoja na huyu, bila shaka huyu ni mama yao. Kwa hiyo vitu ambavyo ameviweka hapo ni inaashiria kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa karibu mno, na hata kuondoka kwake unafahamu ilikuwa ni kwa ghafla sana. Na ndo hivyo tena, mpaka sasa hivi hayupo katika ulimwengu huu wa mwili. Sasa alichokifanya Vanessa Mdee ameandika kama ka story fulani hivi kanakogusa, anakwambia kwamba, ngoja nikusomee, ameandika kwa Kiingereza namna ambavyo hizo siku 17 zilivyoumiza. Ni siku 17 tangu aweze kufariki. Sasa yeye alichokiandika ni kwamba it has, I mean, it has been, yani akaandika kwamba imekuwa ni siku 17 tangu Happy ampoteze Adam wake. Anamzungumzia huyu ambaye ni mke wa Adam anaitwa Happy. Na Ni siku 17 tangu LJ, Mal na Lamal wampoteze baba yao. Hapa anawazungumzia hao watoto watatu. Yaani kila picha hapo aliyoiposti ameambatanisha na caption yake kwenye upande huku wa maneno yake kwamba amemzungumzia mke wake, na ndivyo picha ya kwanza ilivyokuwepo kwamba huyo marehemu Adam yuko na mke wake ambaye hapa ametuambia anaitwa Happy, na ni siku ya 17 tangu watoto wake hao watatu wanaoonekana kwenye picha hao wampoteze baba yao. Lakini imekuwa ni siku ya 17 tangu mama ampoteze mtoto wake wa kwanza. Kuna hiyo picha hapo ambayo inamuonyesha Vanessa Mdee, huyo kaka yao Adam pamoja na mama yao, kwamba mama amempoteza mtoto wa kwanza. Ina maana huyu kwa mama Vanessa ni mtoto wake wa kwanza. Na imekuwa ni siku ya 17 tangu G, Nancy, Sam, Mars, Helen, Michael, Noel na mimi tumpoteze kaka yetu mkubwa. Hapa ametaja majina ya wadogo zake kwenye familia yake. Yes, kwamba amempoteza kaka yao mkubwa akiwemo Mimi Mars na hao wengine ambao amewataja hapa. Akaendelea kusema imekuwa ni siku ya 17 tangu Sakri ampoteze mtu aliyemsindikiza hadi kwenye altare wakati wa ndoa. Kuna hiyo picha ambayo inaonyesha watu watatu hapo, na huyo Adam siku ya ndoa yake alikuwa anasindikizwa, alikuwa anamsindikiza kwenda kwenye altar aweze kukutana na mke wake na mambo mengine kama hayo. Na yanasema imekuwa ni siku ya 17 tangu ABD ampoteze rafiki yake kipenzi. Imekuwa ni siku ya 17 tangu Rais Dr. John, I mean Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ampoteze katibu wake. Yani anamzungumzia rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kumradhi, mara kwanza nilitaka nimtaje, wafahamu majina yao yanaendana, haya nilitaka kumtaja hayati, lakini hapa ni rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ampoteze katibu yake, na imekuwa ni siku ya 17 tangu Davai ampoteze msiri wake. Akaendelea kusema, ningeweza kuendelea kwa sababu ulikuwa na vitu vingi kwa watu wengi, na wakati nikiendelea kupokea salamu za rambirambi, siwezi kufanya mchakato kuelewa hali hii ama kuikubali hali hii. Adamu alikuwa ni mtu mzuri, mwenye hofu ya Mungu na mkarimu sana. Huyu ndiyo kaka yangu. Inaonekana kama amemaliza maisha yaliyoishiwa vizuri, yani amemaliza mwendo wake vizuri. Ukarimu ambao unamfanya awe hai muda wote katika mioyo yetu, kwa sababu tutakumbuka daima jinsi alivyotufanya tujisikie. Na wakati tunajaribu kuelewa yote haya, inauma kuliko tunavyoweza kuelewa ama unavyodhani. Tunaendelea kumpa Mungu shukrani zetu. Kwa kamalizia hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa ndani ya siku 17 kwake ameamua kumkumbuka kakake kwa staili hii na kumwenzi kwa staili hii, kwamba hizo 17 imekuwa siku 17 tangu Adam aweze kuiacha familia yake, aweze kumwacha mke wake, aweze kuwaacha watoto wake, mama yake, wadogo zake hawa kina Mimi Mars pamoja na huyo Vanessa Mdee na watu wengi sana, hata Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu yule ndo alikuwa mfanyakazi wake ama katibu. Unafahamu katibu ni kiungo katika familia. Sasa hapa amemalizia na hiki kifungu cha Biblia na mambo mengine kama ambapo ni Isaya 57:1-2, I mean mstari wa kwanza mpaka wa pili, akaandika hapo. Lakini anasema in your first to say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu akamtagi akaandika pale Adam na kimoji cha kopa, then mwishoni akamalizia kuandika ile tarehe ambayo alizaliwa yeye na tarehe aliyofariki, yani kwamba tarehe 7 April 1979 ndo alizaliwa kaka yao huyo ambaye amefariki, na akafariki Januari 3, yani tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Akamalizia hivyo ujumbe wenye masikitiko makubwa mno. Kwa wale ambao walikuwa wanasema jamani, mbona Vanessa Mdee amenyamaza kimya wakati ulikuwa ni msiba mkubwa sana kumuhusu, na pengine angepaswa hata kuja Tanzania, kwa sababu wengi sana walisema huu msiba basi tunaweza tukamuona Rotimi pamoja na Vanessa wakaja, lakini amezikwa Kiislamu, na kama unavyofahamu misiba ya Kiislamu huwa hailazi muda mrefu sana maiti, yani wanafanyaga chap chap sana kuweza kuzika na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wao wameona tu wasije, lakini si kwamba hawakuumia, wameumizwa sana sana, na hata ujumbe wa Vanessa Mdee unaweza kuona namna gani msiba ulivyowagusa. Kuna comment nyingi sana za waheshimiwa, za mastaa wenzake wakimpa pole. Kuna huyu hapa DC Jokate Mwegelo aliweka alama ya shukrani, lakini Flaviana Matata akaandika may his beautiful soul RIP. Huyu hapa Master J, I mean kumradhi, Salama aliandika Texas, kuna Wolper, kuna Nancy Sumari, kuna Simi, kuna huyu hapa Bidaza na kaandika poleni sana V, may his soul RIP rest in peace. Huyu hapa Jihanros akasema so sorry, so sorry. Mwingine Dina Mario akasema pole sana V, rest in peace Adam. Faraja Nyalandu naye akaweka vimoja vya makopa. Kuna huyu MC Eric Mchome aliandika my condolence V, poleni sana. Wengi sana namuona hata waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu naye akampa pole Vanessa Mdee kwa kuandika poleni sana, Adam was a great guy, may his soul rest in peace. Yani Adam alikuwa ni kijana mzuri, kijana fulani hivi amazing. Huyu hapa akasema such a fantastic tribute V. Adam was all that for fearing in the one word I will say benefit him, na mambo mengine kama hayo. Wengi sana huku wameweka comment za pole kwenda kwa Vanessa Mdee kwa ujumbe huu ambao unaonyesha namna fulani alivyoumizwa na msiba wa kaka yake. Drop comment yako hapo uniambie una kipi cha kumwambia muda huu Vanessa Mdee, kwa sababu mpaka kufikia kuandika hivyo ni kwamba ameshindwa kubaki nalo, na kama alinyamaza kwa kipindi ambacho msiba ulitokea, jua kwamba aliumia zaidi, na hapo mpaka anaandika hivyo sio kwamba maumivu ameisha, ila tu imembidi, kwa sababu huenda siku 17 hizo amemkumbuka sana kaka yake ambaye walikuwa wanaonekana kuwa na happy family popote pale atakapokuwepo, na Vanessa Mdee amekuwepo, wamekuwa wote. Yanaogopa sana mtu ambaye mmekuwa wote katika maisha yenu ya utoto mpaka mmeweza kuwa wakubwa na ishu nyingine kama hizo, mnafahamiana mno mno. Kwa huyu ni Vanessa Mdee akimlilia kaka yake ambaye alifariki tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 na akazikwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Drop comment yako hapo niambie, lakini unaweza kutoa neno moja kwa familia hii ya Vanessa Mdee, especially Vanessa Mdee kwa kushare huo ujumbe yake hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.